Huyo dada, kuna vitu vimempata kwenye tumbo lake. Reko serena shakandika jatopatele karakara washeata washeata washeata. Waondoa, waondoa, tamka kwa kinywa chako, mwambie ninawaondoa, mwambie ninawaondoa, mwambie ninawaondoa, mwambie ninawaondoa, mwambie ninawaondoa, mwambie ninawaondoa. Uwezo, natangaza ule uwezo, natangaza ule uwezo, natangaza ule uwezo waliofanyika sababu ya wao kupotelewa, na waliofanyika sababu ya wao kuishiwa, na waliofanyika sababu ya wao kuchukiwa, na waliofanyika sababu ya wao kukataliwa, na waliofanyika sababu ya wao kuwa nyuma. Yarapakoria yandoropokoria raposakata arapakoria redetiatahawashaka yadia yadia. Yes. Unigaskapa akromadegashi wene mahipa kurataya tela koshi. Haraka haraka, achia maisha yake, achia maisha yake, toka kwenye maisha yake, nenda usirudi tena, nenda usirudi tena. Umeharibu mimba yake, umechukua mtoto wake, nenda usirudi tena, toka kwenye maisha yake, toka, nenda, nenda, nenda. Akina mama mko wapi? Nenda usirudi tena, nenda usirudi tena, kwa jina la Yesu. Umemuunganisha na miungu ya baba zake. Hai, haraka. Jusechi jigede kabiaka faha yala fahai takanda kutahi jili alka yukana vimakote ingadai kato. Yes! Haya, achia huo uzazi, nenda. Achia mji wake wa uzazi, nenda, nenda, usirudi tena. Baba, natangaza ule mwisho, natangaza ule mwisho wa kutawaliwa kwa tumbo lake na miungu, wa kutawaliwa kwa uzazi wake, wa kutawaliwa kwa mume wake, kama ambavyo imeandikwa, mume utakaswa kupitia mke na mke utakaswa kupitia mume. Tondeko shila galhafana jalako fahata kaneba kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninamkomboa kuanzia sasa, naikomboa nafsi yake na uzazi wako, naikomboa nafsi yako na uzazi wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Klamashakamusa ole mahira kateka sema. Baba, nazikomboa tua na maisha yake kuanzia sasa. Kila kilichofanyika muunganiko kutoka kwa mume na kiondoa kuanzia sasa. Baba, kisichotoka kwako, kisichotoka kwako, kisichotoka kwako, kisichotoka kwako, inakichoma moto, inachoma moto, inachoma moto, inachoma moto. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu.
Baba, inakuhamisha, inamhamisha kuanzia sasa, namleta kwako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu. Naikomboa nafsi, jina na uzao wake na uzao wake na damu roho sobre pawe hapa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, naondoa yale mahusiano ya kipepo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, umesema tutakuwa na matumaini kama mti, kama mti unaochanua, unaochanua, unaochanua. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninajiungamanisha na ile neema ya neno lako ambayo ni kweli yangu, ulilolituma kwangu, ulilolituma kwangu, ulilolituma kwangu, ulilolituma kwangu, kwa jina la Yesu. Sema najiungamanisha, najiungamanisha na ile neema ya kuchipua kwa uchumi wangu, ya kuchipua kwa elimu yangu, ya kuchipua kwa watoto wangu, ya kuchipua kwa kizazi changu, ya kuchipua kwa ufahamu wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninajiungamanisha na ile neema ya kutokufilisika, ya kutokuishiwa, maana imeandikwa, ninakuwa kama mti, ninakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto, kando kando ya mto, kando kando ya mto. Jioni ya leo ninajiunganisha na lile neno lako, ninajiungamanisha na lile neno lako, ninajiunganisha na lile neno lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninalitwaa, ni la kwangu, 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 kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwenda katika njia ya wasio haki iliyojaa umasikini, iliyojaa magonjwa, iliyojaa fitina, iliyojaa chuki, iliyojaa uovu, iliyojaa mashaka.
Nakataa katika njia ya wasio haki iliyojaa umasikini, iliyojaa magonjwa, iliyojaa fitina, iliyojaa chuki, iliyojaa uovu, iliyojaa
Ninaikataa, ninaikataa, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninajitenga na kila njia ya wasio haki iliyoniunganisha na maisha yao, iliyoniunganisha na ufahamu wao, iliyoniunganisha na elimu zao, iliyoniunganisha na vizazi vyao, iliyoniunganisha na viapo vyao, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa jina la Yesu. Sema Mungu Baba, imeandikwa, umelituma neno lako nalo halitarudi mpaka limetimiza makusudi yako.
Mungu Baba, imeandikwa, umelituma neno lako nalo halitarudi mpaka limetimiza makusudi yako.
Nami siku ya leo ninalitwaa lile neno lako litimize makusudi yako kwenye maisha yangu, likatimize makusudi yako kwenye ndoa yangu, likatimize makusudi yako ofisini kwangu, likatimize makusudi yako katika nyumba yangu, likatimize makusudi yako kwenye biashara yangu, likatimize makusudi yako kwenye mwili wangu, litimize makusudi yako, makusudi yako, makusudi yako katika maisha yangu, litimize makusudi yako katika miaka yangu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la
Nami siku ya leo ninalitwaa lile neno lako litimize makusudi yako kwenye maisha yangu, litimize makusudi yako kwenye ndoa yangu, litimize makusudi yako ofisini kwangu, litimize makusudi yako kwenye nyumba yangu, makusudi yako kwenye biashara yangu, litimize makusudi yako kwenye mwili wangu, makusudi yako, makusudi yako, makusudi yako kwenye maisha yangu, litimize makusudi yako
Okay. Nini kimetokea? Mbona ulikuwa hapo chini? Nini kimetokea? Hujui kilichotokea? Okay. Ulikuja ili Mungu akusaidie nini? Ulikuja ili Mungu akusaidie nini?
Yaani shida kwenye familia.
Eh? Kwenye familia. Shida umefungwa. Mume wako yuko wapi? Mume wako yuko wapi?
Mimi bado sijaolewa.
Hujaelewa? Ila una mtoto.
Hamna, na mchumba tu.
Una mchumba.
Ndio.
Yuko wapi?
Anashinda mjini.
Anashinda mjini.
Ndio.
Okay. Una kazi ya kuomba. Una kazi ya kuomba. Sioni ndoa. Sioni ndoa kwa huyo mchumba wako. Anaitwa nani?
Amani.
Anaitwa Amani.
Ndio.
Okay. Una kazi ya kumwomba Mungu akusaidie. Una kazi ya kuomba Mungu akufanyeje? Akusaidie. Mfanye Mungu kuwa baba kwako.
Ndio.
Atamshika mume wako. Atakuwa sehemu ya maisha yako.
Amen.
Lakini pia maandiko yanasema mume utakaswa kupitia mke na mke utakaswa kupitia mume. Kwa hiyo utakapokaa na Mungu ndivyo Mungu atakapomleta mume wako kwako. Hebu nitazame usoni. Toa mkono wako nitazame usoni. Tazame usoni. Tazame usoni. Nataka nikusaidie ili akuoe. Tazama usoni, sijataka ulie. Kwa sababu una kiu ya kuolewa. Lakini yeye hana nia ya dhati kwenda kupeleka posa au mahali kwenu. Hicho ndicho kinachotokea. Unatakiwa ukae na Mungu, la sivyo atakutumia afu atakuacha. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, wewe umesema nikutwike fadhaa zangu zote, fadhaa zangu zote. Leo namleta mume wangu kwako.
Unamleta mume wangu kwako.
Ikiwa kuna kosa au sababu yoyote inayonitenganisha na wewe, usinisaidie, usinisaidie.
Ikiwa kuna kosa au sababu yoyote inayonitenganisha na wewe, usinisaidie, usinisaidie, naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu kwa jina la Yesu, kwa damu ya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Baba, namleta binti huyu kwako sasa. Naoteka shaka inaigeuza ile kiu yake ikawa ile kiu ya mume wake. Baba, kokote aliko Amani, ninamuunganisha na haja ya moyo ya mchumba wake, ninamuunganisha kwa jina la Yesu. Baba, kama ambavyo umesema, si wawili bali ni mmoja. Hawa wameshakutana, hawa wameshakutana, washalala pamoja. Tete na ikolofaha ikawahi ebahota kaimaka Kwega shahatwa pepo unaitumia, pepo unayelala naye kwa ndoto. Haya, toka, toka, toka nje. Wewe uliyemuoa, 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 uliyemuoa kwa mama ndotoni, toka nje, toka nje, chia nafsi yake, toka nje, nenda, nenda haraka, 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 Haraka. Haraka. Haraka, achia ndoa yake. Haraka. Inavua hiyo pete ya ndoa ya ndotoni. Kila ulichomuunganisha nacho inakatwa kuanzia sasa. Saidia. Inakata mawasiliano na mahusiano ya ndotoni kuanzia sasa, na kila chakula mlichomuunganisha. Simama. Simama. Inanyang'anya ile haki mliyoichukua kifuani kwake, inamrudishia kuanzia sasa. Inanyang'anya ile haki mliyoichukua kwake, inairudisha kwa damu ya Yesu. Ile haki mliyoichukua nairudisha kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Tunakwenda kuhitimisha ibada, tukutane kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuwahi. Natamani tu tunatoka mapema saa 12:30 tunaachana, kila mmoja na simama pale ulipo, nataka niitishe ibada. Mtumishi wa Mungu ataendelea na somo. Amekupa dondoo tu za kichwa cha somo,